Katika maajabu mengine mtazamaji, ambayo yametokea au story ambayo imemake headlines sana mitandao ya kijamii wiki hii ni kuhusiana na huyu, kuna panya mmoja hivi, panya ana akili sana huko Delhi nchini India. Panya huyu ameweza kuingia kwenye jewelry store, yani duka la vito vya thamani na kuiba cheni ya gharama nyingi ya madini ya diamond na kisha kutoroka nayo.
Vitu vya thamani.
Sasa sijui katoroka, sijui kaondoka nayo.
Panya wa Delhi. Huyo ni mtu kabisa, kwa sababu kama aliruka cheni zote akachagua ya diamond yenye bei. Mimi nakwambia kwanza huyo, yani huyo panya angejichanganya huku, sijui angefanywa nini. Na unajua, hebu angalia huyu panya. Umemwona huyu panya? Umemwona?
Yule pale.
Yaani kuonesha kwamba huyu ni mtu kabisa. Tena anaonekana ni mtu wa urembo.
Kacha.
Umemwona alivyoitoa vizuri? Tap tap.
Mjomba.
Unaona panya huyu alivyo na nidhamu huyo. Na akahakikisha haimzuii miguu.
Huyo.
Kap, amechimba na.
Akakimbia huyo. Sasa mimi najiuliza mjomba, panya huwa wanapenda vyakula. Yeye cheni alifuata nini kwenye cheni mjomba?
Panya wa urembo. Yaani unajua huko India huko ukitembea uone, unakuta huyu panya naye ana kikundi chake cha urembo. Sasa hii wiki wako kwenye fashion akaona hebu nijitwalie aka kachi. Kwa hiyo atakuwa ni panya mmoja kati ya panya ambao wanamiliki vitu vya thamani sasa hivi duniani ni huyu panya huyu. Lakini atakamatika kwa kweli, maana si atakuwa nayo ni yeye peke yake. Mimi nakwambia mjomba, dunia ina mambo hii, tembea uone. Na mwenye duka hapa ndo utasikia jamani, hizi ni nasaba za umaskini. Kweli ukaibiwage na panya? Yaani umepambana unakuja kuibiwa na panya? Hapana, kwa kweli huyu panya anatakiwa akishikwa auawe.
Kwa mimi najaribu kuwaza. Alifika akachagua kabisa anayoitaka.
Wewe unaona, yani kwanza alivyoitoa vizuri akahakikisha haichubuki wala haifanye nini. Na inaonyesha atakuwa alikuwa na kitu cha kubebea. Unaona kule alikwenda na huyo pap, kwanza kaangalia, hapana.
Afu panya gani mkubwa vile mjomba?
Unaona huyo. Ina maana ana afya, amejitunza. Unaona huyu panya, unamwona alivyokuwa na nidhamu. Huyo pap, kwanza mkia akauacha juu usije ukamziba.
Kashika vizuri.
Huyo pap alivyomaliza chap akaenda nao huko.
Huo akashika na huyo kakimbia. Huyo panya mtu huyo mjomba katumwa.
Huku Tanzania huyo, yani hapa sasa hivi ilikuwa ni ajenda. Sio panya, wanaanza kumfananisha. Mwangalie ile miguu. Miguu mbona inakuja kama sio nani huyu? Yaani kuna mtu angefananishwa kwenye ukoo mpaka angepatikana anaendana na vigezo vya huyu panya. Yaani lazima angepatikana.
Kwa nini kwenye ukoo?
Yaani lazima wewe unacheza na Waafrika. Yaani wangehisi tu kabisa kwamba huyu panya sio bure. Ona anavyochukua. Uchukuaji mbona kama washangazi fulani.
Ila sasa jamani, ngoja kwanza, mbona kuna vitu vinachekesha.
Yeah.
Wiki ile tulikuwa na kesi hapa, mtu kaiba gari la polisi. Wiki hii mjomba panya kaiba cheni tena ya
Panya. Tena panya, yaani panya haogopi CCTV jinsi gani amejidhatiti na kazi yake. Yaani panya anajua anachokifanya. Kwamba yani mtanitafuta mtako na uenda hapo ni amefanya muda mrefu sana hiyo, yani amefanya kama prison break, yani amechora huo mchoro muda mrefu. Akaiona, unakuta jana haikuwepo, siku aliyoiweka tu akakamilisha mission. Amechimba.
Hapo ni hajapatikana ndani ya duka la mtu kasha mtu.
Kwani amepatikana? Hawezi kupatikana kwa namna alivyokuwa.
Lakini jamani, ngoja kwanza, mimi najua labda mimi kwa akili yangu sasa sijui ndogo au kubwa, mimi najuaga panya anaendaga kwenye misosi mjomba.
Sio wote. Hao ni Watanzania. Lakini panya wa India wamefunzwa lazima wajilembe. Na huyo panya anaonekana kabisa ni jike ukimwangalia.
Na si unajua India vile wanavyojiremba, kuchi kuchi hote.
Huyu kochi panya wa Kihindi huyo anaenda kwa mambo ya kina Priyanka Chopra huko. Kwa panya jamani amefanya jambo la ajabu.
Kwa hapo ukuta wana party labda.
Na hiyo worth ya hiyo nani ikoje? Hawajatoa bado, hawajasema.
Hawajatoa mjomba, hawezi kusema, ni hasara kubwa.
Hawezi kusema, ni hasara kubwa. Kwanza unaenda kushtaki polisi umeibiwa na panya na polisi itakuna.
Eti umeibwa na panya. Inawezekana panya walikuwa na party.
Si ndio nakwambia huyu alikuwa anaenda kukomesha marafiki zake kwamba nyie mnasema sipendezi, nitawaonesha party hii.
Sasa akawaza nivae nini?
Panya wa huko si wana, unajua yani inaonekana panya wa huko kwanza wana meeting zao za kuoneshana nani kachoka.
Hivi mjomba, kwa wewe huko kwenu ulivyokaa huko Mbeya kwenu, wewe unawajua kuna panya wa aina ngapi?
Sasa huyu atakuwa amewafunika.
Kuna panya buku,
Panya ni panya, ila panya wabaya wale ambao wakitaka kukukosesha raha wanaokulaga nguo na wewe hujui siku ya kuivaa. Yaani kuna wale panya, kuna panya wala hela, hawa ni wakishua, hawapatikani kwenye nyumba za maziwa. Sasa kuna zile panya zinakula hadi ndala, zinakula zile kuna nguo, alafu sasa kuna zile panya zinang'ata vidole.
nguo.
Zile ni panya za kivita.
Hivi uking'atwa kabisa damu inatoka? Maana
Wale ni wataalamu, unakuja kushtuka asubuhi, wanang'ata huku wanapuliza. Asubuhi ndio unakuta ha, mbona nyama nyama hamna. Kwa hiyo panya wako aina nyingi. Hapa Bongo hapa tunao wengi, wana mission tofauti tofauti. Yeah.
Kwa panya huyu kabobea, amefunzwa, inawezekana kabisa.
Huyu panya kwa kweli hata mimi nampongeza. Alichokifanya ni cha kitofauti. Lazima tupate kwenye wanyama pia tupate.
Ni tendo la kishujaa kwa wanyama wote.
Yes, wanyama mna kitu cha kujifunza. Sisi tumejifunza kwa Hakimi na nyie panya wengine mumtazame panya mwenzenu. Sio unakuja unakula mikate unatulaza njaa sisi wengine. Beba vitu vya thamani kama hivi. Safi kabisa.
Mimi sishauri. Mimi sishauri. Amemtia hasara mkaka, sijui mkaka, sijui mama. Ilitaka imponyoke. Umeona mjomba?
We, yani alishika vizuri.
Akawa ngoja nidake vizuri sana hiyo.
Ya.
Haiwezekani Mwaisa mimi katika ile party nisivae vizuri. Awe.
Nikakomeshe mashosi.
Nikawaonyeshe kwamba najua na mimi naweza. Basi bwana, panya ameweza kupendeza huko nchini India. Tunavyoona inawezekana kabisa sasa hapa tukaanza kutega sumu sasa, maana hasara nyingi sana.
Na huyo sumu alagi anavyoonekana. Huyo sumu.